Chama cha Wafugaji Tanzania kilianzishwa mwaka 2013 ikiundwa na uongozi wa muda uliodumu kwa muda wa miaka miwili, yani mwaka 2013 hadi mwaka 2015. Hata hivyo, uchaguzi huo haukufanyika. Tarehe 15 mwezi wa 7 2018, Halmashauri Kuu ya Chama cha Wafugaji Tanzania kilipendekeza uchaguzi ufanyike tarehe 16 mwezi wa 12 2018 na kuteua tume ya uchaguzi kwa mujibu wa katiba ya kanuni ya Chama cha Wafugaji. Tume ya uchaguzi iliundwa kuratibu uchaguzi huo, lakini siku ya uchaguzi kulitokea vurugu ambazo zilisababisha uchaguzi huo kuahirishwa. Wajumbe wa mkutano huo walikubaliana kuwa uchaguzi urudiwe tena ndani ya miezi mitatu, lakini uchaguzi huo haujafanyika mpaka sasa. Mimi kama mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nilikuwa nikiwa na mamlaka ya kikatiba nilifanya jitihada za kuitisha uchaguzi mpya bila mafanikio. Hii imetokana na mwenyekiti wa Chama cha Wafugaji ndugu George Bajuta kukataa uchaguzi ufanyike kinyume na makubaliano ya mkutano mkuu wa Chama cha Wafugaji pamoja na makamu mwenyekiti wake Mama Esther Laban. Zifuatazo ni sababu za kutaka uchaguzi ufanyike kwa haraka. Mwenyekiti ameshindwa kuongoza chama na kufikia malengo yake kwa muda wa kukaa madarakani na umepita kwa katiba ya Chama cha Wafugaji amekaa kwa zaidi ya miaka mitano hadi sasa, na kutoheshimu kanuni, uongozi wa CCWT na kanuni za fedha, na kushindwa kuitisha mkutano na kusoma matumizi na mapato kwa muda wote wa miaka mitano kinyume na kanuni za fedha za Chama cha Wafugaji. Kutopeleka taarifa na mapato ya matumizi kwa msajili wa vyama vya kiraia, yaani Wizara ya Mambo ya Ndani, kwa muda wa miaka mitano. Kushindwa kufikisha maelekezo ya serikali kwa wafugaji kwa wakati, na kushindwa kusimamia uongozi wa kanda, wilaya na kuandikisha wanachama na kujua idadi kamili ya wanachama wa wafugaji Tanzania kama katiba inavyoonekana. Kwa mfano, ndugu waandishi wa habari, niwaambie mpaka sasa chama cha wafugaji haijulikani na wanachama wangapi, tuko gizani. Mwenyekiti kwenda kinyume na kanuni ya chama na kuchukua fedha kwa wafugaji ambapo ni wanachama kwa lengo la kuwasaidia pindi wanapopata matatizo. Mfano, tarehe 26, tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2016 wilaya ya Meatu mkoa wa Simiyu alikwenda kuchukua shilingi 20 milioni kwa wafugaji kwa lengo la kuwatafutia wanasheria, lakini toka chukua fedha hizo hajawahi kurudi tena katika mkoa wa Simiyu. Mimi kama mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa Chama cha Wafugaji Tanzania natoa maelekezo yafuatayo. Moja, ndugu George Bajuta ambaye ni mwenyekiti na ndugu Mama Esther Laban ambaye ni makamu mwenyekiti, kuanzia leo wasijishughulishe na shughuli zozote za chama cha wafugaji. Nawaagiza katibu mkuu wa Chama cha Wafugaji Tanzania ndugu Magembe Makoye na ndugu Joshua Lugaso naibu katibu mkuu kuitisha kikao cha halmashauri kuu ndani ya siku 7 kwa ajili ya kujadili mustakabali wa chama na maandalizi ya uchaguzi. Ndugu waandishi wa habari, niwaambie jambo moja. Katibu wetu mkuu wa Chama cha Wafugaji Tanzania ndugu Magembe Makoye anafanya kazi kubwa sana pamoja na naibu katibu mkuu, kwa sababu wakiwa kama makatibu wa ofisi hili wanafanya kazi kubwa sana, na hata maelekezo yanapotolewa wao ndio wamekuwa mstari wa mbele kujitahidi kuimarisha chama. Lakini mwenyekiti yeye kazi yake akisikia tu mahala kuna fedha, yeye ni kwenda kuchukua fedha tu na si vinginevyo.
Hivi umesikia kuhusiana na ofa kutoka Don Technologies Limited? Kama bado, acha nikuambie, msimu huu sasa wanatoa ofa maalum kwa wanachuo wote nchi nzima. Ukifika katika maduka ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3.
Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658 530824. Na vifaa vyetu vyote vina waranti. Achana na kununua vitu vya kuungaunga. Njoo sasa Don Technologies Limited.